Mjadala mkali unaendelea katika bunge la Kenya kuhusu mswada mpya wa kurekebisha sheria za maandamano. Mswada huo unajulikana kama Mswada wa Marekebisho ya Sheria na Utaratibu wa Umma mwaka 2025, umeletwa na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi, Esther Passaris.
Of demonstrations that we're having today, which they say are leaderless, right? We don't have anyone that we can call to and talk to or dialogue with. And they don't want dialogue. So we find ourselves as leaders in a very dangerous place. I agree with the Vice Chair. What's happening right now is total anarchy. We must protect the Republic from disorder and ensure that the exercise of one's right does not become the infringement of another's.
Iwapo utapitishwa, mswada huu utazuia maandamano kufanyika karibu na maeneo ya serikali kama bunge, ikulu na mahakama, ndani ya umbali wa mita 100. Waandalizi wa maandamano pia watalazimika kutoa taarifa kwa polisi kati ya siku 3 hadi 14 kabla ya maandamano na kuteua wasimamizi kuhakikisha utulivu.
Country.
But this is a very important amendment I can see, because where we are going right now, we are not safe. No one of among us is safe. This is an idea whose time has come. It came in the right time.
It's very objective. It is very tight.
Wanaokiuka masharti haya watakabiliwa na faini ya hadi shilingi 100,000 au kifungo cha miezi 3 au vyote viwili. Wafuasi wa mswada huo wanasema lengo ni kulinda amani na mali ya umma, hasa baada ya ghasia zilizosababisha vifo kwenye maandamano ya hivi karibuni.
Or is just anarchy that the law enforcers must take the necessary action?
This is a good.
Lakini wakosoaji wanataja mswada huo kuwa ni jaribio la kuzima sauti ya wananchi na kwamba unakiuka katiba ya Kenya ibara ya 37 inayotoa haki ya kukusanyika kwa amani.
Naonelea ni vizuri watu Gen Z waandamane waende parliament, maybe tunaweza sikizwa. Wakienda kutu represent, si tunabaki tukiwaombea. Sisi sasa ni maombi tu juu sisi hatuna uwezo huo wa kwenda huko, hata hiyo nguvu hatuna. Sasa sisi ni tunabaki tukiombea, muende, maybe tutasikizwa.
Wakati vikao vya kusikiliza maoni ya umma vikiendelea bungeni, Wakenya wanasubiri kuona kama itatanguliza usalama au kufifisha uhuru wa maoni. Wabunge wamependekeza kupiga marufuku maandamano. Hatua hii imezua mjadala kuhusu haki ya kikatiba. Nikiripotia runinga TAS kutoka Thika, jina langu ni Enoch Kipkosgei.